Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Mlinda mlango mkongwe kwenye soka la Tanzania Juma Kaseja na kiungo Mohamed Banka wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya soka la ufukweni kwa ajili ya kuongeza nguvu tayari kwa mchezo wa marudiano dhidi ya Ivory Coast. Mwandishi wetu Evans Mhando ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika uwanja wa mchezo wa soka la ufukweni uliopo maeneo ya Karume hapa jijini Dar es Salaam, kiungo mkongwe Mohamed Banka anafanya mazoezi yake ya kwanza na timu hii toka ateuliwe kujiunga na timu hiyo na kocha John Mwansasu. Kocha Mwansasu anasema amewaita wachezaji hao kwa ajili ya kuongeza uzoefu kwenye kikosi chake, huku Banka akisema hakuna tofauti yoyote kwake kwa soka la ufukweni na soka la kwenye nyasi.
Kwa sababu ya uzoefu, kwa sababu hao ni wachezaji wazoefu. Kama unavyojua golikipa Kaseja, na mchezo wa beach soccer huu unahitaji goalkeeping yenye uzoefu kwa ajili ya mipira ya kurusha kwenye counter attack na sometimes kucheza na miguu. Kwa hiyo Juma atakuja kuongeza chachu kwa wachezaji wetu wa chipukizi. Kama unavyojua hao wetu tumewachukua kwenye mashindano ya vyuo, kwa hiyo bado hawajawa na experience ya kutosha kuweza kukabiliana na mechi kama hizi ngumu.
Na kwa sababu tofauti ni kwamba hapa tunacheza kwenye mchanga, kwenye mpira wa kawaida tulikuwa tunacheza kwenye majani. Kwa hiyo kuna tofauti fulani unajua, kwenye mchanga kidogo kuna fiziki fulani. Kwa hiyo mazoezi ya mchangani yanahitajika sana kwa wingi yani.
Lakini Mohamed Banka na Juma Kaseja hawana uzoefu wowote na soka hili la ufukweni. Je, haitakuwa kikwazo kwao?
Wataweza, kwa sababu hata hawa wachezaji tunawatumia ni wachezaji wanaotoka kwenye Football 11, kwa sababu huwezi ukacheza beach soccer bila kwanza kutoka kwenye Football 11. Kwa hiyo kina Juma na Banka hapa ni experience tu ya mchanga. Na hawa kama nilivyosema ni wachezaji wazoefu. Kama unavyojua sisi wote tunaotoka kwenye Football 11 lazima kwenye mazoezi huo una uwezo wa kwenda beach, kukimbia kwenye mchanga. Kwa hiyo najua ni techniques ndogo ndogo na sheria ndogo ndogo kuwapa, lakini sina wasiwasi nao.
Nahodha wa timu hiyo Ali Rabi anasema wamewasoma wapinzani wao, hivyo wana hakika wataweza kushinda kwenye mchezo wa marejeano.
Kupoteza nyumbani kwa sababu ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kucheza na Ivory Coast ambao walikuwa wametuzidi experience kwa kiasi kubwa, lakini baada ya kuwafahamu vile tunaona ni kawaida tu kwa sasa hivi, kwa sababu tunajua jinsi gani yaani walipitia njia gani kutuzidi. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kuzuia mianya yao na kupata ushindi kwao.
Timu hiyo imeanza mazoezi yake kwa ajili ya mchezo wa marudiano ambao utachezwa nchini Ivory Coast katikati ya mwezi huu. Na katika mchezo wa kwanza uliochezwa hapa nchini, timu hiyo ilipoteza kwa bao 7-3, na kocha Mwansasu anasema timu yake ina uwezo mkubwa wa kupindua matokeo hayo kwenye mchezo wa marudiano. Mimi ni Evans Mhando, TBC, Dar es Salaam.
Naam, kila la heri timu ya taifa ya soka.